Mtazamaji wa TUSTV, ni kualike kwa wakati mwingine katika kipindi chetu cha Sports Academy kinachoruka kutoka hapa mtaa wa Ugweno, Tandika, jijini Dar es Salaam. Leo tumeshuhudia mchezo wa kupimana nguvu kati ya timu ya waliooa FC na wasiooa, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa michezo na burudani, uwanja wa wazi kabisa wa Mabembeani uliopo Chang'ombe B maarufu Chang'ombe Unubini. Mtanange huo ulionekana kuwa na mihemko ya mashabiki kwa kila timu, hasa kutokana na upinzani mkali. Dakika 90 za mchezo zilimalizika bila ya timu kufungana ama kuona mlango wa mwenzake, kwa maana nyingine wababe hao walionekana kutoshana nguvu. TUSTV imebahatika kuzungumza na timu captain wa Waliooa FC ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Mukhalami Suleimani, kapteni wa timu ya waliooa. Dhumuni la mchezo huu ilikuwa ni kama furaha, kuna mwenzetu mmoja anataka kuoa wiki ijayo. Kwa hiyo ulikuwa mchezo huu kama ni kumkaribisha kwenye chama chetu cha watu waliooa. Mwenyezi Mungu atujalia, tumetoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mchezo salama.
Lakini kumekuwa na michezo mbalimbali ikiwemo michezo ile ya walevi sijui na wavuta sigara. Nini hasa nyie mlichokifikiria hadi kuanzisha huu mchezo wa waliooa na wasiooa, pamoja na kwamba ikiwa ni kumkaribisha mwenzenu, labda hasa kuna kitu gani ambacho mnakipata zaidi?
Kikubwa mno tunachokipata kwamba sasa hivi vijana wengi tunapitia mambo mengi. Kwa hiyo kikiwa na michezo kama hii tofauti tofauti kama hiyo ya walevi, ya wavuta sigara, kidogo inawachangamsha kwa sababu wenzetu wa mazoezi hawafanyi. At least hata sisi kidogo ambao kidogo tumecheza mpira, kwa hiyo inatufanya tunakuwa kama vile tunarudi mchezoni kuliko kuwa nyumbani vile unashawishika. Kwa hiyo pombe ina asili mwilini, sigara ina asili. Kwa hiyo kama hivi tunavyokutana waliooa na wasiooa kidogo inatuepusha na mambo mengine ya mtaani. Kwa hiyo muhimu tu kama hivyo kukusanyika kwenye maeneo ya viwanja kama hivi kwa vijana wote, kila sehemu kuna zile Simba na Yanga mashabiki kama hivyo waliooa na wasiooa, kama hivyo wanywa pombe wale. Kwa hiyo inakuwa inahamasisha kwa namna moja ama nyingine kupishana na vitu vibaya vya mitaani.
Kwa maana hiyo tunaenda kama mfano wa jogging ambao tunakuwa ni ile hali ya kutengeneza mili.
Ndiyo, yani kwa sababu kama vile unavyoamka asubuhi hali ya hewa inaruhusu, kwa hiyo unapata kitu fulani hivi unatengeneza afya kwa sababu michezo ni afya. Kwa hata hii kukutana kama hivi kukusanyika nayo pia inatengeneza afya kama mazoezi ya asubuhi tu, jogging.
Lakini michezo hii hasa huu waliooa na wasiooa inakuwa ni adimu sana. Kwa nini inakuwa inatokea mara moja kwa mwaka au mara moja kwa miaka baada ya miaka 5 na kuendelea? Kwa nini isiwe kama michezo mingine tuiendeleze ambayo inaweza ikaleta ikawa kishawishi kikubwa kwa wale ambao wanapenda kukaa bila kufanya chochote?
Ndio, kwa sababu plani kubwa ni hiyo, kwa sababu hii inatokea kwa dharura, kwa sababu kama tulivyosema kwamba tulikuwa tunamkaribisha mwenzetu wiki ijayo. Kwa hiyo tutakuwa na plani hizo ambazo za kwamba iwe endelevu kila weekend au kila baada ya wiki mbili, kwa sababu kama hivyo umeona kama leo mkusanyiko ulikuwa mkubwa, uitikiaji mkubwa, wamekuja watu tofauti tofauti wa mtaa mzima wa Chang'ombe. Kwa hiyo inakuwa inaleta hamasa. Kwa hiyo tutaita vijana wengine kwa wiki ijayo tena, siku ya tukio lile tutarudia tena mchezo kwa sababu hatujafungana. Hivyo hivyo iwe swala la endelevu.
Asante.
Sawa, asante sana.
Nikiripoti kutoka uwanja wa wazi wa Mabembeani uliopo Chang'ombe Unubini, manispaa ya Temeke, jijini Dar es Salaam, Ismail Manola wa TUSTV.